Yaliyopita kwenye Mission Complete.
Yaani kiufupi, Vanessa sio mwanamke sahihi kwako. Kwanza mwanamke mwenyewe hajatulia, hajui kukea, yani hajui kama yuko na mpenzi ambaye ni wewe.
Angel kukusaidia wewe kivipi yani? Yaani akusaidie kivipi? Mbona unanificha ficha? Mbona kabla sikuelewi hivi?
Unajua Angel mfaa sana Maria.
Wewe unajua ni vitu gani ambavyo mimi napitia kwenye akili yangu kwa sasa? Eh? Alafu natoka naacha mambo yangu nakuja hapa na kusikiliza wewe, najua labda unaniambia vitu vya maana, kumbe unaniambia upuzi, sijui Vanessa, sijui nini, sijui mapenzi, sijui vitu gani. Are you serious?
Lita rafiki yangu, nimekuja hapa nahitaji msaada wako, na msaada wako mkubwa kabisa ambao unahitaji mimi ni kuhusu ule mgonjwa.
Nahitaji nyeti za mtoto wa kiume.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hey, yeah. Oh, oh. Nimegoma sitaki ushauri, japo najiuliza maswali, kwa nini unaliza, unawaumiza na kuiona ngumu safari. Nimegoma sitaki ushauri, japo najiuliza maswali, kwa nini unaliza, unawaumiza na kuiona ngumu safari. Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo. Upendo, upendo, naomba ushinde. Upendo, upendo, naomba ushinde moyo wangu.
Napitia nyingi changamoto, napitia mingi misoto, napitia vingi vikwazo, kumuacha ndo siwezi.
Nisipomwona silali, akili haiwi sawa.
Wifi Bella? Bella? Wifi Bella?
Kwanza nafurahi kukupata wewe, acha nijidai, sina mwinginewe. Rubani wa moyo wangu shakupata wewe, niongoze safari yangu ifike na wewe. Mzuri mashallah, tandika kitanda, unipe malaha ya pwani na bara. Kwako sijiwezi wezi, ushanipa cha mkwezi kwezi, twende wote kwenye mwezi mwezi, bustani ya mapenzi penzi. Kwako sijiwezi wezi, ushanipa cha mkwezi kwezi, twende wote kwenye mwezi mwezi, bustani ya mapenzi penzi. Turn me on, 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 turn me on. Mapenzi safari ya mbali, usije niacha njiani kipenzi, bila wewe siwezi jamani, nitakufa mwezako vitani. Ulivo sexy juu mpaka chini, unadatisha ukivaa kimini, lako shela nami yangu suti, tuwakomeshe au wanafiki.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Vanessa, mbona nakuona kama hauko sawa? Kitu gani kinakusumbua dadangu?
Acha tu Anita. Lile swala la mdogo wangu bado linanitesa sana.
Kwani Sam bado hajakwambia kitu chochote kuhusu swala la mdogo wako?
Kwa jinsi ninavyodhani, Sam hana lolote analolijua kuhusiana na kifo cha mdogo wangu. Lengo lake lilikuwa ni kunitumia tu, na ameshafanikiwa, na mimi nimeishia tu kupoteza.
Kwa hiyo una mpango gani sasa?
Kwa sasa sina mpango wowote. Mimi ninavyoona hili swala ni bora tu niachane nalo, maana Sam mwenyewe hata simuelewi.
Vanessa, hivi ulishawahi kukaa chini na kujiuliza kwa nini Sam alikueleza swala kama lile? Sam atakuwa ana kitu anakijua. Ukiwa naye huenda akakueleza.
Kwa nini ni mgande? Mtu mwenyewe amekuwa ananitumia kila siku na kunidanganya. Eh? Mimi naona tu bora niachane naye, nijue mwenyewe hili swala nalitatua kwa jinsi gani.
Wewe unajua pa kuanzia?
Hapana, sijui hata naanzia wapi.
Mimi nafikiria Sam ndio pa kuanzia. Huenda yeye atakuwa kuna kitu anajua. Mimi ushauri wangu, mgande tu Sam. Ukiwa naye karibu atakueleza. Sawa? Nasubiri tu ingie kwenye mtego wangu na kulipua bila huruma.
Mission complete, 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 mission complete.
Hivi wewe ni nani na umepatwa na jambo gani? Ni kwa nini Vanessa hajataka kukupeleka hospitali? Baada yake kataka nikutibie mimi.
Tena kwa siri. Kuna jambo gani kubwa lililojificha hapa? Lakini haya mambo hayanihusu. Inabidi nifanye vile ambavyo mteja wangu kataka. Hayo mengine niache.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Mission mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari na yana.
Sam,
Yeah.
hapa kuna dili imeingia kutoka kwa madam.
Anahitaji nini safari hii madam?
Madam anahitaji sehemu za siri za mtoto.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hapo issue ya kufanya ni kumtafuta tu huyo mtoto, na hapa mtoto mwenyewe ambaye anahitajika ni wa umri kuanzia miaka 7 mpaka miaka 10. Sasa ndio inabidi tuangalie tutatumia njia gani ili kumpata huyo mtoto.
Mimi nadhani hamna shida. Kwa sababu watoto wapo wengi sana mtaani. Na nina imani tunaweza tukapata kwa haraka zaidi.
Inabidi tufanye hivyo kwa sababu madam hiyo issue anahitaji kwa haraka sana. Na kwa kuanzia tunabidi tuanze jioni ya leo.
Okay, sawa. Mimi nadhani hatuna muda wa kupoteza kwa sababu madam ukiangalia ndo anayetuweka hapa mjini. So mimi nadhani kwa muda huu tungeutumia kwa ajili ya kwenda kutekeleza majukumu yetu.
Basi hilo limeisha hapa.
Vipi, umependa zawadi yangu?
Yajayo kwenye Mission Complete.
Hivi nitasema mara ngapi? Nishakwambia huyu saizi hayuko sawa, hebu mwachini, lakini uelewi.
Basi kwanza sasa mimi sitofanya kitu chochote mpaka nikushirikishe wewe.
Unadhani sijui kitu ambacho mnataka kumfanyia Brian? Wewe na huyo mpumbavu wako.
Sam, hilo mwanangu ni bonge moja la tatizo. Na inabidi tuitafutie njia ya kuisolve mapema sana kabla ya mambo hayajafika mbali.
Kusema kweli maendeleo ya mgonjwa wako ni mazuri sana. Nimemaliza kumwekea drip la damu, sasa hivi anatumia drip la maji.
Nakupa masaa 48 unirudishie Brian wangu. La sivyo tusitafutane.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Mission mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na ya usamani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete. Mission complete.